Mtazamaji wa Bwigane TV, kwa siku za hivi karibuni kulikuwa na stori kubwa zaidi mara baada ya kutochezwa kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo uliokuwa ukiwakutanisha Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, hii ikitokana na sababu mbalimbali kama ambazo bodi ya ligi ilizihainisha. Sasa mara baada ya kutokea kwa jambo hili, Yanga wao walipeleka kesi kwenye mahakama ya usuluhishi michezoni kwa maana ya CAS. Watu wengi walikuwa wakitamani kujiuliza na wakiwa wakitamani kuona je, ni majibu gani yatatolewa na CAS mara baada ya Yanga kupeleka kesi hiyo. Kwenye kesi hiyo yapo mambo ambayo Yanga aliomba ambayo mimi nitakwenda kutajia, lakini je, hatima ni yapi baada ya yote kufanyika? Sasa taarifa inaeleza ya kwamba klabu ya Yanga ya Dar es Salaam nchini Tanzania imeshindwa kwenye kesi yake awali iliyofungua kwenye mahakama ya usuluhishi michezoni CAS. Katika kesi ya msingi iliyofunguliwa na Yanga dhidi ya TFF, bodi ya ligi na Simba, imeiomba kupewa alama 3 na mabao 3, lakini ikaiomba CAS pia izuie tarehe ya dabi, kwa maana tarehe mpya isipangwe mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa, yaani ile ya kudai alama 3 na mabao 3 kwa alichosema Simba Sports Club. Waligomea mchezo wa tarehe 8 Machi 2025. Kwenye hukumu ya CAS wamekubaliana na Simba Sports Club, TFF na bodi ya ligi kwamba wao CAS hawana mamlaka ya kuzuia kupangwa kwa tarehe ya dabi, lakini pia wamekubaliana na mamlaka na wamekubaliana pia na walalamikiwa kwamba wao CAS hawana pia haki ya kushughulikia jambo hili kabla halijapita kwenye mamlaka za kisheria za TFF. Kwa hukumu hii, Yanga Sports Club wakigomea kucheza dabi itakapopangwa, maana yake ni kwamba watakapokonywa alama 15 wako tayari kwa hilo. Hapa ndipo maswali wengi watajiuliza, je, Yanga itakapopangwa tarehe mpya watacheza dabi ama watagomea? Na kwa mujibu wa sheria, kama Yanga atagomea, maana yake atapokonywa alama 15. Msimamo wao ulikuwa hakuna kucheza hiyo mechi, hadi tukashuhudia kuchapishwa kwa baadhi ya jezi kutoka kwa mashabiki ikiandikwa kwamba hatuchezi. Lakini wao walikuwa wamepeleka kesi CAS ambako wamepigwa za uso. Hapa tunaweza kusema kwamba majibu ambayo yametoka huenda yasiwe rafiki kwa upande wao. Dabi ambayo kampeni yake kutokana na kituo chenye haki za matangazo alisema ya kwamba haina kipengele, ilipata kipengele. Sasa je, kama TFF itapanga dabi kwa maana ya tarehe mpya, nini haswa ambacho itakwenda kutokea? Hichi ndicho ambacho kinaulizwa kwa watu wengi kweli kweli, na hii yote ni mara baada tu ya shauri la Yanga Sports Club kupigwa chini, na kama ambavyo unapata kushuhudia baadhi ya taarifa mbalimbali, na hiki zaidi ndicho ambacho tulipanga kukujuza kuhusiana na klabu ya Yanga wao, shauri lao kupigwa chini. Na je, watu watarajie kuona tarehe mpya ikipangwa? Kama itapangwa, je, Yanga atacheza? Tuambie yapi maoni yako kwenye hili.